Burial.
Na mtu mmoja amekamatwa huku nyama ya punda yapatao 20 ikinaswa katika eneo la Red Soil, eneo bunge la Mwea Mashariki. Mshukiwa huyo na mwenzake ambaye amefanikiwa kutoroka wanaaminika kuwaiba punda hao kisha kuwachinja katika eneo la Kiritiri, eneo bunge la Mbeere Kusini, na walikuwa wakisafirisha nyama hizo maeneo ya Kiamaiko hapa Nairobi kabla ya gurudumu lao la gari lao kupasuka. Ni wakati huo ambapo wakazi waliwavamia na kuanza kumpiga dereva huku mwenzake akifanikiwa kutoroka.
Kazi yangu ni flea, mi nachinja nguruwe. Hasa asubuhi nikitoka kwa nyumba nikielekea kazini kwenda kuchinja, nikapata gari sijaiona area yetu. Kurudi tunapata hiyo gari bado iko pale inamwaga damu. Sasa kuuliza hiyo gari, mbona damu inatoka huku chini? Nikaambiwa wacha kushughulika na hiyo maneno, hiyo maneno ni wao. Wakaniambia si tunaweza kupea 500 at least unyamazie story. Nikamwambia hapana, mimi kazi yangu ni ya kuchinja. So mimi niko na hiyo kosi, nikaanza kupigia hadi daktari, nikapigia kifungua gari, tukapata nyama za punda. Obviously mtu kama mimi najua niko na hiyo experience, najua nyama. Kuangalia hivyo nikajua tu ni punda juu ya ngozi, vichwa na miguu.
Watu wameweza kushikwa na gari aina ya G-Touring, na ndani ya ile gari kulikuwa na nyama ya punda zaidi ya punda 20, na hao watu waliweza kuchukuliwa na polisi ambao walikuwa wamefika mapema sana, walifika kwa haraka wakaweza kuwaondoa, maana raia walikuwa na ghadhabu, walikuwa wanataka kujilipishia kisasi.
Sasa tukaambia serikali, hii serikali iingilie hii mambo ya punda, kwa sababu ikikataa kuingilia, mkulima wa punda atamalizika.